Wapwani ye! Wapwani ya! Wapwani ye! Wapwani ya! Nasikia harufu ya maziwa, nasikia harufu ya asali, nasikia kelele za ushindi. Wangapi wanaona Kanani? Wangapi wanaona? Kama waona Kanani, fanya namna hii. 2022 tulikuwa tunasema baba the fifth, tunasema tunaona Kanani. Mwakumbuka hiyo? Mimi ninaona Kanani. Kila mtu hapa aliyekuja kuzungumza anataja 2032. CS, PS, magavana, senator, MPs, women rep, MCAs na wale vigogo wetu wa kule nyanjani. Mimi naona 2027, sijui naona sijui vice president ama ni prime cabinet. Wangapi wanaona kama mimi jamani? Kama mwaona ishara ya Joho kuwa kinara wetu kupeperusha urais 2032, lazima 2027 ishara inaonekana, na ishara ipo. Kwa hivyo sisi tuwe watu wa imani. Mungu ametuwezesha kufika umbali huu. Tumesikia testimonies ya kwamba hakuna wakati wowote mpwani katika karne ya toka tupate uhuru kwamba tumebebwa vile tumebebwa. Kama ni masiese si mmoja, tumemsikia pale Najib Balala alikuwa yeye akipeperusha kwa muda mrefu, lakini tunao tunawahesabu ma PSS, tunao tunawahesabu ma CEO, ma chair, name it. Na sisi tukisimama kama wapwani, hakika 2027 Ali Hassan Joho CS wetu, hilo jina utakuwa hunalo tena. Chukua jina jipya, apewe jina jipya 2027 asipewe. Na mimi najua rais anasikia, atakupa jina jipya. Pokea jina lako jipya, ndio ikifika 2032 tunasherekea rais ambayo itakuwa ni the 6th ama the 7th, itakuja, it will come to pass. Asanteni nyote. ODM hoye! Wapwani hoye! Shabash, asante.
Asante GG. Basi tunaenda kilele cha hafla hii ya leo. Mheshimiwa Waziri Joho, Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa senators, viongozi wote wa ambao wako hapa, viongozi wa ODM na viongozi wa